Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila palipopinda atapasawazisha, na kila bonde atalishusha. Eti mtu anataka kuongea haki, unyamaze. Nyamaza wewe, nyamaza wewe. Takufanyizia wewe, nyamaza wewe. Jamani, na nawaamuru acheni, nawaagiza acheni kwa jina la Yesu. Narudia mara ya mwisho, Mungu anasema acheni. Acha. Kama utaendelea, utaendelea, utapata matatizo. Nasema tena kama mtumishi wa Mungu, acha. Amen. Ikawa Yezebeli aliposikia kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ulitamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi hayuko hai lakini amekufa. Tamalaki. Ikawa Ahabu aliposikia kwamba Nabothi amekufa, akaondoka teremka shamba la mzabibu la Nabothi ili alitamalaki. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema. Yaani sasa hapo ndipo drama ikaanza sasa. Mfalme ameua, mke wa mfalme ameua mtu ili watamalaki shamba. Anakuja kumwamsha mume wake, sasa darling, ile issue imetiki. Nabothi uliyemuomba shamba kakunyima. Nimefanya mpango, utaratibu, inuka utamalaki shamba. Kwa hiyo mtu na mke wake sasa wanatembea kwenda kwenye shamba. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi ili akutane nao shambani. Wakati wanapita kwenye shamba, wanaanza kuliangalia shamba tu hivi, ghafla Eliya Mtishbi akazuka ndani ya shamba. Akamwambia mfalme, umeua ili umiliki? Ishu ikaanzia pale. Huyu mwanamke hapendi watumishi wa Bwana wala manabii wa Bwana. Labda nikupe historia ya Ahabu, ya Yezebeli kidogo. Ukimsoma Yezebeli hapa tu kwamba ameua, kwamba amemuua Nabothi, unaona kana kwamba kaua mtu mmoja. Lakini kabla ya hapo Yezebeli alishaua manabii wa Yehova wote. Wakabaki manabii wa Yehova 100 tu, na wao wamefichwa kwenye mapango, huku 50 na huku 50. Yezebeli alishawalamba. Na hizi ndizo nyakati ambazo Mungu alizisema kwamba nitawapa watu wangu nabii ajuae maarifa, aliye na uso kama wa chuma. Siangalii uso wa mtu wala uso wa mwanadamu, ninalipeleka injili kama lilivyo. Mimi sijawahi kuwaza kwenye maisha kwamba kuna watu wanaweza kutunga uongo wanamtungia mchungaji. Sijawahi kuwaza kabisa. Na siku zote mimi nilikuwa najua kwamba ukimwona mtu yuko gerezani ameua, yani sasa hivi naanza kuangalia kwa macho mawili mawili. Of course sija conclude bado, lakini naanza kukodoa macho kuona Yezebeli. Na hivi vitu lazima vifyatuliwe. Unajua mimi huwa nasema mambo, kuna akili nyingine ni ndogo tu. Kuna akili nyingine ndogo tu. Kuna akili nyingine ndogo tu. Unaelewa? Kuna mambo mengine hayahitaji thesis ya PhD. Kuna mambo mengine hayahitaji dissertation ya masters, madogo tu. Unamwona mtu anaongea haki, badala utafute umuue, si utafute uungane naye. Uungane naye. If you cannot defeat them, join them. Kama unaona tu anaongea haki, eti mtu anataka kuongea haki, unyamaze. Nyamaza wewe, nyamaza wewe. Takufanyizia wewe, nyamaza wewe. Jamani, na nawaamuru acheni. Nawaagiza acheni kwa jina la Yesu. Narudia mara ya mwisho, Mungu anasema acheni. Acha. Kama utaendelea, utaendelea, utapata matatizo. Nasema tena kama mtumishi wa Mungu, acha. Amen. Nimeshikilia msimamo nikiwa ICU. Nimeshikilia msimamo nikiwa kwenye wheelchair. Huwezi kunibadilisha. You cannot change me. Mimi lengo langu ni nchi kae sawa. Amen. Nchi kae nini? Sawa. Sina ugomvi na mtu. Lakini nabii wa namna ni nabii wa namna hiyo, ziko style nyingi. Sampuli za manabii ziko nyingi. Kuna wale jamani nawaombeni, jamani nawasihini kwa jina lake Bwana Yesu. Mimi sisihi. Na kulalua mpaka unatoa meno nje.
Wakufariji watakuja wengine kufariji. Labda Pastor Mwangela ndiye atakuja kufariji. Mimi sina muda huo. Mimi sina muda huo. Mimi nina awareness na mambo ya medicine. Ukitaka kidonda kipone haraka unakichubua kwanza. Waliosoma wound dressing mtakubaliana na mimi. Ukitaka kidonda kipone eti kuna mausaha pale unaweka dawa. Sugua kwanza. Unaposugua unamsugua analia, yeah! Yeah! Mnamkamata mnamshikilia mpaka damu itoke. Usaha unaondoka afu unamwekea dawa. Baadaye mambo haya kutafutana tafutana, unamtafuta Gwajima wa nini wewe? Hata hujui, unatuma tuma tu, nenda nenda kamtafute. Jamani, hebu mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako. Mwambie utaumia. Jezebel akawaua manabii wa Bwana wote, akabaki Eliya Mtishbi. Lakini kuna mtu ambaye Mungu akamwambia Eliya Mtishbi, mpake mafuta Eliya mwana wa Shafati kwa nafasi yako, na mpake mafuta Yehu awe mfalme ili awaangamize mabaali wote. Kweli Yehu akapakwa mafuta akawaangamiza mabaali wote. Mimi sio Eliya Mtishbi, mimi napenda niwe Yehu aliyewaambia mabaali ingieni ndani ya nyumba, leo kuna sherehe, akawakata kwa makali ya upanga. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Yupo Jezebeli wa Tanzania ambaye lengo lake ni Tanzania iharibikiwe, afyekwe kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninateketeza vyanzo vya matatizo kwa jina la Yesu. Hiyo kwenye ulimwengu wa rohoni kuna mamlaka za kiroho zina control mabara na nchi. Ndiyo maana hebu nisikilize vizuri. Kila mahali ambapo watu wa Mungu walikwenda kuweka hema yao kwa ajili ya mambo ya Mungu, lazima wapige mamlaka inayo control kwenye ulimwengu wa roho. Ukiipiga hiyo mambo yanakwenda vizuri. Nikupe mfano kidogo. Paulo ameingia Efeso, akamkuta dada mmoja, kabinti kamoja, tena ni kanaonekana kimwili kabinti tu, kasichana. Biblia inasema kijakazi mmoja aliyewapatia bwana zake faida kwa uganga wake kwenye mji wa Filipi. Filipi hiyo iko kwenye nchi ya Ugiriki. Niliwahi kuwa wa Filipi mimi binafsi. Kabinti kale kanapita tu, kumbe ndani ya kabinti kale yuko Mungu anaye control Ugiriki. Na wakati ule Filipi ilikuwa ndio koloni la Warumi. Ilikuwa ndio mji mkubwa wa Warumi wanakaa pale. Kale kabinti kumbe ndani yao yuko Mungu, yuko jini, yuko joka anayelinda mji. Paulo kwenye kemea kemea yake akakafyatua. Akakaambia katika jina la Yesu Kristo, come out. Unajua nilipokuwa nasoma Biblia nimejifunza mambo kadha wa kadha. Wanapokemea pepo nikashangaa kwenye Biblia kuna watu wanasema go out na watu wanasema come out. Ushawahi kuona hiyo? I command you in Jesus name, go out. Go out maana yake utokee upande usio wa kwangu uende kule. Come out maana yake njoo hapa. Yaani kama una ubavu toka, hata kuja ukinielekea mimi huku alafu toke. Paulo akasema in the name of Jesus come out, yani toka ndani uje hivi, njoo kuelekea hivi. Hata ukija kuelekea mimi nakutandika bado. Wale woga woga wanasema in Jesus name go out. Yani go out maana yake tokea mgongoni uende huko zako. Lakini Paulo akasema in the name of Jesus come out. Yani tokni kuelekea niliko mimi huko. Nikutengeneze. Akafika Filipi, akakuta kale kabinti kale, akakemea pepo pap. Alipokemea pepo, Biblia inasema kamewapatia bwana zake faida. Watu wengi hawajajua andiko hili maana yake ni nini. Binti huyu alikuwa na pepo wa uaguzi aliyewapatia bwana zake faida. Maana yake ni nini? Maana yake kale kabinti kulikuwa na jini ndani yake, ambaye mtu wa mji yule akitaka kupata promotion anakwenda kwa kale kabinti, anakaambia bwana nipandishie.
Kanapandisha he, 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 he. Ili upate promotion wewe bwana, chinja mbuzi wawili, fanya hivi na hivi na hivi, mtu anapata promotion. Wafanyabiashara wa mji wanakaendea, bwana, nataka biashara yangu iende vizuri, nifanyeje? Kanapandisha he, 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 he. Uza maharage mwezi huu, usiuze choroko. Anafanikiwa. Meya wa mji anakafuata, bwana, kuna uchaguzi wa meya wa jiji, nifanyeje? Kanapandisha he, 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 he. Kanatoa majibu. Anakafuata mtu mmoja mwanasiasa, anakamwambia uchaguzi unakuja, sasa nifanyeje ili mambo yaniendee vizuri? Kanapandisha he, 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 he. Kanatoa majibu. Anakaendea mtu mmoja anayetaka bunge la katiba, katiba yake ipite vizuri, anakauliza, bwana, ili katiba yangu ipite vizuri nifanyeje? Kanapandisha he, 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 he. Kanamwambia fanya hivi. Anakaendea mtu mmoja, paroko mmoja au askofu mmoja mchawi au mganga, kanatoa majibu. Sasa Paulo kaingia mjini sasa, asijue mji huu na wenyewe. Kwenye kufyatua fyatua, Paulo kaingia mjini, asijue mji huu umekuwepo tangu wakati wa mkoloni. Paulo ameingia na injili yake ya Yesu. Hebu mpigie makofi Mungu wa Paulo, haleluya. Mungu ni juu. Wee! Paulo kaingia mjini hapo Filipi. Alipoingia pale, Paulo hajui lile wala lile, anajua kufyatua tu. Anajua bwana, mimi ni kufyatua tu. Unajua pepo walikuwa wanamjua Paulo. Ndio maana siku moja watoto wa Skewa, jamaa mmoja, wakajaribu kukemea pepo, toka kwa jina la Yesu. Pepo likawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, nyinyi ni kina nani? Kwa hiyo mapepo yalikuwa yanamjua Paulo. Actually English Bible inasema Jesus I know and Paul I understand. Yani Jesus I know, Paul I understand. To know something is to know somebody in a deeper way. To understand something, it is to learn about him and have knowledge about him. So the demon said, I know Jesus and Paul I understand, but who are you? In another ways, I don't know you, neither do I understand you. Who are you, please? Mapepo walimuunderstand Paulo. Paulo akafyatua, akamwambia pepo toka, anayelinda mji. Paulo akapiga mahali ambapo mji unafanya nini? Unalindwa yani. Alipopiga te, kesho yake watu wakaja hapo sasa. Wale waliozoea sasa wakaenda kwa kale kabinti sasa, wakamwambia nataka kuuza maharage, hebu pandisha. Kabinti akasema sina kitu. Jaribu, sina kitu. Nini? Kuna mtu mmoja amekuja mjini anaitwa Paulo, ameshawatoa wote. Soma Biblia inasema hivi, akapelekwa mbele ya makaadhi na watu wa mji, akaface authority. Biblia inasema maloya wakaja, wanasheria wakaja, meya akaja, watu wote wanamkokota Paulo kwenda sokoni. Kisa nini? Kafyatua. Kapiga pepo. Paulo akaambiwa, bwana Paulo umefanya kosa. Huyu binti ndiye anayelisha mji huu. Umeenda vibaya. Kwenye kila mji kuna anaye control mji kwenye ulimwengu wa roho. Ukitaka kubeba mji piga huyo. Usipige hao wengine wadogo wadogo, piga hapo. Idi Amin alikuwa anapenda kusema piga kubwa yao. Piga hapo. Sasa Paulo akakokotwa mpaka sokoni. Akaambiwa chapa viboko. Vua suruali Paulo. Viboko, viboko, viboko. Nini? Umepiga pabaya. Siku zingine umepiga piga ilikuwa noma, lakini hapo umepiga pabaya. Alipomaliza Paulo, Biblia inasema akapelekwa gerezani. Akaamrishwa yule mlinzi wa gereza muweke chumba cha ndani. Sio hapa hapa mwanzoni, cha ndani. Na awekewe mikatale. Akaingiza miguu. Mikatale ni kabati kubwa, unaingiza miguu na miguu afu linafungwa. Paulo yuko gerezani. Akaanza kuimba tu jamaa. Hicho ndicho kinanifurahisha na Paulo. Akaanza tu kuimba, Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu umtukuze Bwana. Akaanza kuimba, umeinuliwa juu ya mashujaa na wafalme. Wale wafungwa wengine wanaangalia tu, wanaona tumepata mfungwa staili tofauti.
Watu wakiingia kwenye gereza hii wanalia kwanza, wanaita mama, wanaita mjomba, wanasema nikitoka mtu naua mtu. Aina gani ya mfungwa huyu anaimba? Mfungwa huyu alikuwa na sababu, anamwimbia Mungu wake. Mungu anakaa juu ya sifa za watakatifu. Watu wanapoimba Mungu anakaa juu yao. Haleluya! Alipoimba Paulo likatokea tatizo. Usiku wa manane, tetemeko la nchi likautikisa msingi wa gereza. Halijatikisa paa la gereza wala ukuta wa gereza, likautikisa msingi wa gereza. Mungu anapotaka kutibu tatizo huwa anagusa kwenye msingi wa nchi. Biblia inasema tetemeko la nchi likautikisa msingi wa gereza. Soma Biblia. Cha pili, vifungo vikalegezwa. Cha tatu, milango ikafunguka. Kumbe ukigusa msingi, vifungo vinalegea na milango ya fedha inafunguka. Paulo akatoka ndani ya gereza. Kwenye kila mji kuna mamlaka za kiroho zinazolinda mji. Kila mji kwenye ulimwengu wa rohoni. Paulo akatoka gerezani. Na ndio maana kanisa la Filipi likaanza, lilikuwa kubwa ajabu. Soma kwenye maandiko, kanisa la Filipi ndio lilikuwa kanisa lenye kutoa fedha kuliko makanisa yote Ulaya. Ndio lilikuwa linampelekea Paulo fedha mahala popote alipokwenda, walimpelekea fedha nyingi hatari. Kwa nini? Kwa sababu mkuu anayetawala kwenye ulimwengu wa roho pepo amepigwa, wafanyabiashara wote wa mji wakaja pale. Paulo akatoka gerezani. Washirika wake wa kwanza Paulo ni mkuu wa gereza. Ingekuwa leo ni kamishna wa magereza. Kwa sababu kamishna wa magereza alipoona gereza akataka kujinyonga. Paulo akamwambia, bwana tulia mzee, umeingia kwenye vihamba vya tofauti, tulia, usijinyonge. Usiku ule ule ukaanza ubatizo. Kamishna wa magereza wa Filipi akabatizwa yeye na familia yake. Alafu akamwambia Paulo kwamba bwana Paulo, tunaomba sasa uondoke polepole. Paulo akasema, mlinichapa viboko mbele za watu, alafu mnataka niondoke, waiteni walioniingiza gerezani. Nitaondokaje kimya kimya wakati mlinichapa viboko mbele ya watu? Waiteni hawa, waiteni mziki tuchoze, waiteni danadana iende kwa pamoja. Wakamwomba Paulo, kanisa likaanza. Likaanza na Lydia na familia yake. Likaanza na bwana jela na familia yake na wafungwa wote. Kanisa likaanza na wale mahakimu wote wa mji ule, mamea manani, kanisa likaanza. Maana yake ukipiga egemeo, kazi inakuwa rahisi. Sikiliza vizuri, nikupe mifano mingine ya kutosha. Haitoshi. Filipo akaenda Efeso. Efeso kulikuwa na mungu anaitwa Artemi. Paulo akampiga. Paulo alipofika Efeso akampiga Artemi wa Efeso. Efeso ikaja kwa Yesu. Haitoshi, Paulo akaenda Sipro. Sipro ni mji unaoitwa Cyprus leo, Kipro. Akaenda mpaka Kipro, akaenda mpaka mji mmoja, akamkuta mtu anaitwa Ba Yesu. Ba Yesu, jamaa moja chawi linaitwa Elima, likala kipigo. Tayari kamishina wa nchi hiyo akaja kwa Yesu. Paulo na Filipo wakasonga mbele, wakafika Samaria, wakamkuta Simoni mchawi, akala kichapo. Samaria ikaja kwa Yesu. Yesu akaja duniani na yeye akamkuta mkuu wa ulimwengu Ibilisi, Shetani na malaika zake. Yesu akaenda mlimani kuomba siku 40. Shetani akamfuata akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Yesu akasema, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Akamjaribu yote yale. Baadaye akamwambia sasa, akamweka juu ya hekalu. Nataka nikupe ufahamu. Biblia inasema shetani akamweka Yesu juu ya hekalu. Nikuulize swali, kwa nini Yesu asikatae? Yaani shetani unabebwa, Yesu unabebwa na shetani. Yaani shetani wewe Yesu unabebwa na shetani. Unawekwa juu ya hekalu, umetulia tu. Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu. Mungu aliruhusu. Na ukiwauliza Wayahudi hawajawahi kumuona Yesu yuko juu ya hekalu.
Lakini katika ulimwengu wa roho, Shetani akamwonyesha Yesu hazina yote ya ulimwengu. Akamwambia zote nimepewa mimi, ila tu ukiniabudu. Yesu akasema imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako. Unaona, kwenye kila eneo kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu zinazolinda eneo. Ukipiga eneo hilo, piga nguvu hizo, eneo linakuja kwa Yesu. Kila mahali kwenye ulimwengu wa roho, hata Tanzania kuna nguvu kwenye ulimwengu wa roho iliyoiatamia Tanzania. Makanisa yanabaki manyonge manyonge tu. Kanisa lina watu 500, unashangaa mchungaji kitambi. Unajiuliza ni nini? Mchungaji ameridhika. Kanisa lina watu 2000, 3000. Unamkuta mtu ameridhika, yupo tu, tunamshukuru Bwana. Unamshukuru Bwana wakati Dar es Salaam ina watu milioni 5. Lazima watu waje kwa Yesu. Napiga kelele tena, nasema kama siku zote, nasema Tanzania itaokolewa. Nasema Tanzania itaokolewa kwa jina la Yesu. Hutakiwi kuridhika. Kila unayemuona anatembea ni mlokole mtarajiwa. Narudia tena, kila unayemuona amevaa nini, yule ni mlokole mtarajiwa. Na jambo hili halikwepeki. Wale walio barabarani kule mnaopita na basi ni walokole watarajiwa. Jambo hili halikwepeki, kwa maana Mungu anataka kuitikisa dunia kwa uweza wake. Utaona maajabu, utakuja wewe mwenyewe kanisani bila kuambiwa. Utaona waliokufa wanafufuka, walioibiwa wanarudishwa. Mungu ametoa silaha zake za akiba. Mungu anataka kufanya jambo. Gwajima anaweza asifanye, lakini ukimuua Gwajima watazaliwa kina Gwajima 100 wakali mara 100 bila yeye. Alafu yeye mwenyewe yuko mbinguni kule anasema, Baba, nimegawa kichapo duniani. Ila kwa taarifa yako sifi leo wala kesho. Kwenye bajeti ya kufa sina. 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 Bajeti ya kufa haipo. Hafi mtu hapa. Hata hivyo Biblia inasema kila aliyejaribu kumuua mtu alikufa yeye kabla yule mtu hajafa. Muone Absalomu. Absalomu alijaribu kumuua Daudi, tayari Absalomu kafa yeye. Muone Yuda alijaribu kumuua Yesu, kabla Yesu hajafa yeye alishakufa tayari. Waone kina Kora walijaribu kulimmaliza Musa, kabla Musa hajafa wamemazwa na ardhi. Kwenye Biblia iko namna hiyo. Muangalie Haman alijaribu kumuua Mordekai, kabla hajafa yeye msalaba ukamtundika. Ndio hivyo, wewe kodoa macho tu. Wewe kodoa macho tu. Huyu ni mhubiri wa Injili, hana neno na taifa, analipenda taifa lake. Namkumbuka mtumishi wa Mungu mmoja, Bwana Yesu alipokuwa duniani, alikuwa anayapiga gombo mahali, akaambiwa Bwana Mfalme Herode amesema usihubiri, nyamaza. Akasema kamwambieni yule mbweha. Akamuita mbweha. Mbweha. Akasema kamwambieni yule mbweha, mimi nahubiri leo hapa na kesho hapa na siku ya tatu nakamilika. Ndivyo mimi ninavyopeleka hili gombo. Kwa hiyo maneno ya Bwana hata kama ungeyatafasiri kiasi gani, mimi nitayatundika hewani vile vile yalivyo, sipunguzi wala siongezi, siyatii maji wala siyabadilishi. Na hivyo ndivyo na mimi ni mtu wa aina hiyo. Wewe unataka wachumi wawe na vinywa vyao duniani, wanasiasa wawe na vinywa vyao duniani, watu wa mazingira wawe na vinywa vyao duniani, na wasomi wana falsafa wawe na vinywa vyao duniani. Unataka Mungu akose kinywa chake duniani? Hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila palipopinda atapasawazisha, na kila bonde atalishusha, kwa maana na utukufu wote wa Bwana utaonekana, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Haleluya! Pe Bwana makofi, haleluya. Kwa hiyo lazima leo tupige chanzo cha tatizo. Efeso alipopigwa Artemi, Efeso ikaokolewa. Filipi alipopigwa yule kijakasi, Filipi ikaokolewa. Samaria alipopigwa Simoni mchawi, Samaria ikaja kwa Yesu. Na sehemu zingine zote, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Lazima Yesu aingie Tanzania kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Yezebeli alikuwa katika nchi. Umeona hapo tayari manabii wa Yehova wako mapangoni, wamejificha kwa sababu kisu cha Yezebeli kimewakata baadhi. Kimewakata baadhi. Wengine wako chini mle. Ukiwaambia sema wanasema Nasubiri kwanza Obadia alete chakula na maji. They are non-operational. Mwendo ni ule ule mpaka falme za dunia zigeuke ziwe za mwanakondoo, mpaka wakorofi wote wakae chini, walale chini, wasujudie kwa jina la Yesu, mpaka wasiompenda Bwana walale chini waseme, hivi ni kitu gani kinachoendelea? Hakuna kitu kinachoendelea, ni Mungu yuko kazini, ni Bwana yuko kwenye biashara zake. Hebu piga kelele, hebu naomba mtu asimame. Asimame kwanza. Nataka tuisikie sauti ya majeshi ya ufufuo na uzima kwanza. Kama uanze kufuatilia kama kuna kanisa lenye sauti ya majeshi ya Bwana. Mtu mmoja anauliza, mnasema majeshi, majeshi ni majeshi gani? Sikiliza nikupe tafasiri kabla majeshi hayajasaluti. Paulo akamwambia Timotheo, akamwambia jionyeshe kama askari mwema usiyestahili kutahayari. Paulo anamwambia Timotheo, usijionyeshe kama raia, kama askari wa ufalme wa Bwana. Anamwambia hivyo. Lakini bado haitoshi. Kwenye Agano la Kale, kila mahala Mungu anaposema, anasema asema Bwana wa majeshi. Ulishawahi kuwaza hayo? Kila mahala akisema Nabii Malakai, tengenezeni njia zenu, asema Bwana wa majeshi. Mmelima vingi lakini mkavuna vichache kwa sababu ya nyumba ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Hili neno asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi limeandikwa mara 178. Sasa huyu Bwana wa majeshi ni nani? Na majeshi yake yako wapi? Yako wapi majeshi? Yako wapi majeshi? Wewe ndio majeshi ya Bwana mwenyewe. Ufufuo na uzima sitaki wa Kristo raia wa ufalme wa Bwana. Mimi nataka washirika raia askari wa ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo tunaposema si majeshi ya Bwana, hatuna SMG. Kwa nini hatuna? Maana silaha za vita vyetu zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Hatuna artillery, hatuna jeshi la kimwili. Kwa nini hatuna? Maana Biblia inasema waziwazi, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. SMG haifui dafu mbele ya wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haifui dafu, wala bastola haifui dafu mbele ya watakuja kwa njia moja, watatawanyika mbele yako kwa njia saba. Haifui dafu, haifui dafu. Mimi nakwambia haifui dafu. Oh, wewe piga mabomu yako yale, hayafui dafu yale. Mtu mmoja ananiuliza, Gwajima, mnasema majeshi, majeshi ni majeshi gani? Ni majeshi ya Bwana. Simama, kila mtu asimame. Hata wewe uliyekuja kunipeleza na wewe simama, usigundulike. Ili usigundulike inabidi usimame. Maana ukigundulika watu wa Ufufuo na Uzima wanakula kwa kijiko mara moja. Naomba kila mtu asimame. We want to pray. Nataka tuombe. Na wewe mtambaaji, na wewe lazima uombe.